Inawezekana kuna namna fulani kwenye maisha yako sasa hivi umekwama na huelewi hata ni namna gani unaweza kutoka kwenye huo mkwamo ambao uko nao. Inawezekana unadaiwa kodi vibaya mno na baba mwenye nyumba ameshikilia, hajataka kuachia hata kidogo. Lakini pia inawezekana umekwama kwenye familia, maelewano ya ndugu jamaa na marafiki pia, hali ambayo inapelekea kukunyima raha na kukosa furaha pia. Jambo kama hili kwa namna moja ama nyingine linaweza kukupotezea ile concentration ya kuweza kufanya mambo yako. Lakini nikwambie tu, Mwenyezi Mungu yuko na wewe, nafasi kubwa bado uko nayo, unaweza kufanya mambo mazuri zaidi siku zinavyozidi kwenda. Hakikisha unamwomba sana Mwenyezi Mungu na pangilia mipango yako vizuri. Mwaka bado mbichi kabisa, kuna namna ambayo unaweza kujipanga na mambo yako yakaenda sawa sawia sanjari. Siku ya 9 leo tangu Februari imeanza, dakika 22 zimeshaondoka baada ya timu 11 kamili za jioni. Sisi ni Roundabout na hapa ni Mjini FM. Karibu karibia, safari yetu inaenda mpaka 1 kamili za usiku. Mimi naitwa MC Power, niko ndani ya nyumba na ndugu yangu anaitwa Josh Techtopia. We mzee, tuko sawa
Hapo ulikuwa unaenda kama mshauri nasaha au?
hapo? Naenda kama jitu fulani hivi lenye madini mengi
Yaani kwa ulikuwa unajaribu hapo, sijui mara ngapi niwaambie punguzeni ushauri, watu wana mipango yao.
kumwambia watu mna mambo yenu.
Oh, ah, ah, ukihitajika utaitwa.
Nilikuwa naongea na mtu mmoja ambaye nadhani pengine yupo kwenye daladala na tusikiza sasa hivi, amejiinamia na kwa namna moja ama nyingine tunaweza kuwa tumemsaidia.
Mm.
Pengine alikuwa anawaza akishuka kwenye gari akajitundike, lakini kesho ikikucha anaweza kuwa na mipango mingine mipya na akasonga mbele zaidi, si ndio eh?
Yeah. Kweli kabisa.
Bana, hii ni package nzuri kabisa ambayo tumeiandaa kwa ajili yako mwana Mjini FM. Karibu karibia, mimi na bwana Josh hapa tupo. Sijui taarifa za McDonald na Tina, wewe kwa niaba unaenda kama ndugu yao wa karibu.
Ah, McDonald. McDonald nafikiri alivyotoaga hapa kwamba anaenda Moshi ile Ijumaa, McDonald bado yuko njiani kurudi.
Hajarudi, anakunywa mbege.
Lakini hapo kwa Tina hapo, hebu naomba wewe ujibu hilo swali. Sababu mimi taarifa zake sina, lakini kila nikiuliza naambiwa mwambie MC Power anatambua. Kwa hiyo wewe utusaidie hapo kwa Tina.
Wewe Tina ndo anasema hivyo?
Eh.
Do. Do. Bana, kama nilivyokufahamisha, safari yetu ni mpaka 1 kamili za usiku na package imekamilika, hamna kinachoharibika. Sawa sawia sanjari. Nifanye kama rubani, roundabout inakuwa kama ndege, na wewe fanyika kuwa abiria mwaminifu. Funga mkanda ili tuenzetu pamoja mpaka 1 kamili za usiku. Bana, jana bwana, wakati nipo kwenye mihangaiko yangu
Mhm. Mm.
nikawashuhudia mvutano mkubwa sana kiasi kwamba nikamwambia jamaa ambaye alikuwa amenipakia kwenye bodaboda, hebu simama kwanza.
Yeah.
Yes, kuna ugomvi ambao unaweza ukauona mtaani unaendelea, ukapita ukaendelea na mambo yako, lakini kuna ugomvi ukiuona unaona hey, mbona kama kuna kitu kikubwa hapa, unatamani kujua.
Mm. Bidi usimame kwanza.
Yes, yani nini, yani what's popping, ni nini kikubwa hapa?
Mm. Sasa hivyo unakuwaga ni umbea au?
Wale ile ni kutamani kujua watu wanapitia nini.
Ah, yaani si ndio inaitwa umbea au yani inakuwaje? Yaani hiyo situation inaitwaje? Yaani ni kama umeshindwa kuendelea ku mind your own business au?
Labda tuseme tu waandishi wa habari wote tuko hivyo.
Mm. Aha, sawa eh.
Yani sisi ni watu wa matukio.
Ah, sawa.
Yeah.
Eh.
Kwa hiyo nikasimama kuangalia wanavutana, ni wanaume, mababa, watu wazima, mapande.
Mm. Mbavu. Mm.
Kajiuliza kwani hao mabwana shida kubwa ni nini mpaka wanafikia hatua ya kuvutana kiasi hiki tena mbele za watu?
Mm. Mm.
Sababu hiyo nazungumza na wewe ni Mbezi Louis pale kwenye roundabout ya njia panda ya kwenda Maramba Mawili Kifuu.
Eh.
Yes. Kasema hii ni nini? Baadaye nikasogelea, wanadaiana bwana. Yaani huyu mmoja amekuwa akimkwepa mwenzie.
Eh.
Jamaa nikamuuliza, bwana vipi, mbona mnashikana namna hii tena mpaka kutiana aibu? Mambo haya yamekuwaje?
Mm.
Yule bwana akasema, huyu ndugu yangu deni langu mpaka linacheza birthday. Deni lina birthday baba. Huyu jamaa alisafiri.
Mdaiwa sugu.
Jamaa alisafiri akaenda zake Musoma.
Mm.
Nikimpigia simu za kutaka kumsalimia tunazungumza.
Eh. Ndio.
Nikikumbushia bana lile deni vipi, anajifanya network inasumbua.
Mtandao unasumbua.
Sasa leo kama bahati tu ndo namkuta hapa. Mimi nataka changu kwa sababu amekuwa akirukaruka sana. Na hii issue ya madeni watu wametoka nayo kuanzia January mpaka tumevuka nayo kuja February.
Eh. Mhm. Mm.
Hata mimi nadaiwa somewhere.
Mhm.
Wewe kuna sehemu unadaiwa ndugu yangu?
Eh, sehemu nyingi. Mimi si bilionea ajaye. Kwa hiyo ukiwa hutaki kuogopa kukopa. Japo mimi kwangu binafsi naonaga Roho ya madeni sio nzuri.
Yeah.
Yaani kama unaweza kuyaepuka yaepuke.
Yaepuke.
Na usiwe ule mdeni sugu, ukipewa rudisha. Kwa sababu unaporudisha unatengeneza ule uaminifu ili siku nyingine tena au next time uweze kupewa.
Uaminiwe.
Shida kuna wale ambao akipewa anakuwa mdaiwa sugu sasa. Kama hivyo deni anakuwa na birthday, akidaiwa story nyingi, mambo yanakuwa mengi.
Oh.
Kwa hiyo ukipewa rudisha.
Jitahidi kurudisha kwa wakati.
Rudisha kwa wakati.
Da. Mimi katika vitu ambavyo huwa vinanipa shida kwenye kudaiwa ni pale ambapo unakuwa unajua kabisa kuna kimeo unategemea kwa Josh. Josh anaweza kanipatia pesa siku ya Jumapili. Nikaenda kwa Badi, bwana Badi, hebu chezesha kwanza 500,000 hapo kwa sababu Jumapili nitakupa. Then ikifika Jumapili, kwa sababu pesa haiko mfukoni kwangu na wanasema mipango sio matumizi. Ninapokuja kukurudia wewe Josh ukaniambia bwana ule mpango umekwama wiki ijayo tena. Mimi sasa badala ya kurudi kwa Badi kumwambia Badi nilikwambia Jumapili nitakupatia pesa yako.
Yeah.
Bahati mbaya mpango umekwama. Naona Badi hatonielewa. Ndio naanza kumtia nini sasa?
Ndio.
Chenga chenga.
Kona nyingi.
Bwana Badi
Sasa hapo unapokosea. Wewe unapigaje hesabu hela ambayo iko kwenye mfuko wa mtu? Yaani kwa mfano mimi hela ambayo niko tayari kuitoa, sawa? Ni hela, yani mpaka nimeitoa ni hela ambayo hata nikiipoteza haito, yani hainiathiri kiasi hicho. Yani ni hela ambayo niko tayari kuipoteza. Na ndio maana nimeamua kuitoa. Lakini nitoe hela ambayo siko, ndio maana ni vyema tu nafikiri watu wengi wanashindwaga, yani watu wengi ni wazito kwenye kusema no.
Okay. Sina.
Sina, yani ile no, yani jifunze kusema hichi kitu hakiko kwenye bajeti yangu, sina kwa sasa, au hapana.
Yeah.
Yani ile hapana, Justin nafikiri anaelewaga vizuri zaidi. Hapana inabidi iwe, jifunze kusema hapana bila kujielezea sana.
Yes. Bwana mimi sina.
Yani sina au mimi hapana, naomba sitaki au hapana.
Yes.
Basi.
Unajua hii imekuwa ni tabia ya watu wengi sana. Mtu anajua kabisa kwamba sina pesa na kwenye bajeti yangu pia sina namna yoyote naweza kumsaidia Josh. Lakini akwambia hebu ngoja kwanza nivute nyaya zangu mbili tatu. Lakini hamna nyaya sehemu yoyote unavuta. Mimi nakuhold wewe ukiwa na matumaini kwamba bwana Power atanisaidia. Kumbe mimi sina simu yoyote, hakuna simu niliyopiga kwa mbaba wala kwa Sogi wala kwa nani.
Unampoza tu. Sasa hiyo inakuwaga sasa kwa wanawake hiyo. Kwa sababu mwanaume kukubali kwa mwanamke akimfuata mwanaume anajua anafuata solution. Kama ana changamoto yake anategemea akifika pale itafanyaje? Itatatuliwa. Kwa hiyo mwanaume kusemaga sina, inakuwaga kinyonge sana. Utasikia kuna mchongo na usikilizie, hebu subiri kwanza, subiri. Hapa sina lakini nisikilizie, nisikilizie.
Subiri. Yes.
Ni nini ili mradi kwamba unampa ile hope kwamba unapambana, lakini between man to man bwana, awe mchana tu mwanao bana, mzee wangu hapa nilipo sielewi.
Wakati niko chuo, naomba na hii TX muichukue, jamaa huko atakuja kuona atakumbuka hili tukio ambalo limewahi kutokea wakati tuko chuo. Nilikuwa na mshikaji wangu rafiki kabisa yule kindakindaki, yani maisha ya chuo nini, vibaya mno, vibaya mno.
Mwana.
Nimekwama bwana, nikawa nataka kama 50K. Na mimi najua hiyo hela anayo kwa sababu siku mbili tatu hapa najua yani hela imepatikana vipi, kwa hiyo anayo. Na sio kuomba, ni kiasi cha kwamba hebu naomba mimi ni solve tatizo langu hapa, then 2 days baadaye nairudisha hiyo pesa. Jamaa akasema bwana mimi sina.
Ndio.
Nikamwambia bwana mzee hebu rekebisha bwana, mimi najua hiyo hela unayo. Akasema kuna sehemu nimetuma bwana sina. Unajua nilikuja kutumia akili kubwa nikasema hapana. Kila mwanaume ana madhaifu yake.
Ndio.
Pale chuo kulikuwa na mtoto mmoja mzuri sana. Mtoto mmoja mzuri mno. Mzuri namna hii, ana amewivia hivi. Na jamaa wangu alikuwa anampenda sana huyo binti vibaya mno.
Ewa, ewa.
Nikasema hapana, nikamvutia waya, uko wapi? Akaniambia niko hostel. Mimi nikachukua boda mpaka hostel.
Ndio.
Nikamwambia sikia nikwambie mimi na shida, nataka 50K.
Ndio.
50,000 na nina shida nayo haraka sana. Na mshikaji wangu anayo, kidogo nimtaje. Huyu bwana anayo. Mimi najua wewe ukimwazima hii pesa. Sasa hivi hii pesa tunatumiwa, yes.
Lazima akupe.
Mimi hii pesa na uhakika siku mbili mbele itakuwa imerudi. Mimi nitakupa utanitumia.
Kwa hiyo ulimsaliti mwana hapo, yani hapo ulimsaliti mwana.
Kweli bwana, yule binti akasema hilo limeisha, niachie mimi. Subiri hapa.
Lakini unajua hapo Madisio umekimbia haraka hapo. Yaani ulikuwa na mahusiano gani na huyo binti? Unajua hadi kukubali yani kirahisi hivyo yani?
Huyu binti mimi nilikuwa naenda kama mshenga. Ila tu ni vile jamaa alikuwa hajakubaliwa bado. Binti alikuwa ana mahusiano yake mengine.
Kwa hiyo ulikuwa winga unacheza katikati hapo yani.
Piki piki posta, yes.
Nakubali.
Siku hizi nimestaafu, sijui kanifuata tena.
Sio.
Sasa ila winga.
Binti akapiga simu, alivyomvutia waya jamaa akapokea. "Hey, mama vipi?" Kaambia poa. Akaambia na shida kama na shilingi 70,000. Binti kaongeza 20 ya juu.
Ya kwake ya dalali.
Yes, na shida Na shida na 70,000. Akaambia una shida na 70,000 eh? Kuna issue gani? Akaambia ni issue tu natakiwa ni solve mapema. Naomba unisaidie. Jamaa akaambia nipe dakika 5.
Ndio.
Bana, jamaa katuma 100.
Huyo Mnyamwezi, Mnyamwezi.
100,000. 100,000 imetumwa kwenye muamala. Mimi naona kwa macho binti anasema bana, hela hii hapa.
Ndio.
So mimi hii hela wala sina shida nayo. Wewe umekuwa mwanangu sana, umenisaidia mambo mengi sana. Hii hela wewe kamalize mambo yako. Ikifika siku ya kulipa deni, mimi ndo nitakayeirudisha. Akampigia jamaa, mbona umetuma laki? Sikia jamaa alivyosema. Kumbuka mimi nimeambiwa sina kabisa yani. Akasema ah, wewe hauna haja ya kurudisha.
Aya! Another man down, another man down.
Baba, kilo hiyo 100 nzima. Nikasema we. Akasema wewe bwana, hii ishi nayo, kafanye mambo yako. So after 6 months baadaye huko ndo tumekaa sasa, ameshapiga uwele, ametulia. Nikamwambia hivi, wewe unajua kwamba ile siku nimekuomba shilingi 50,000 umeninyima? Anasema nilikuwa sina kweli mwanangu. Nilikuwa nikaambia sasa wewe ulimtumia fulani.
Ndio.
Alafu ile pesa mimi nimeishi nayo na hamna malipo yoyote. Kama unachukia chukia tu.
Ah, kwa kamchana mwana.
Ah, nilimwambia ukweli.
Ah, lakini wewe wa kiume pambana. Sio swala.
Nilimwambia kwa sababu mimi namsaidiaga. Josh, mimi ukiwa unanisaidia mara kwa mara na uko very fast. Yani wewe mimi simu yangu ni hii moja, unajua huyu mwanangu.
Moja.
Ukiwa unanisaidia, mimi niki hesitate kukusaidia wewe wakati unajua hicho kitu nacho kiko ndani ya uwezo wangu, unatakiwa uniwekee mashaka makubwa sana.
Ah, kweli, lakini sasa ni kweli, na ndio maana mimi ni waumini wale wa nasemaga kuna utofauti kati ya being private, yani kati ya privacy and secrecy. Unajua secrecy ni usiri. Ukiwa siri maana yake kuna there's something you're hiding. Inawezekana ikawa ni kizuri au kibaya. Sawa. Assume labda kwenye mahusiano labda au kwenye nini. Ukiwa na usiri usiri maana yake there's something ambacho either kikijulikana ni kibaya kwa mwenzako au nini. Lakini there's being private. Yani kuna vitu vyangu mimi sitaki wewe uvifahamu.
Privacy, yeah.
Sawa. Inawezekana nataka uvijue lakini sio kwa kiasi hicho, kwa sababu kuna vitu yani mimi mwenyewe nataka nivijue mimi mwenyewe. Kwa mfano umeona kwenye swala lako wewe la pesa. Wewe hapo umeassume kwamba hapa mwana hii hela anayo.
Sio nimeassume, najua.
Umejua kabisa labda mlipiga wote mchongo umeona kabisa mwana hii hela anayo.
Najua.
Umeona? Lakini ukute mwana alikuwa na mipango yake. Umeona?
Hii mipango kwa mwanamke haipo.
Ah ah, sikiliza sasa.
Au ndo sehemu ya mipango?
Sikiliza sasa. Hapo hizo ni investment ndogo ndogo watu wanafanya. Ukute mwana alikuwa na plan zake. Ni sawa na leo mimi ndio katika kitu ambacho huwa napinga. Kwanza nasema hiki kitu ni hiyo. Yaani inawezekana mimi pesa ninayo. Umeniona ndio tumeenda kote kuchukua hela ninayo. Lakini mimi hela tayari ina mipango. Nikikwambia wewe hapana, utaona kama da jamaa ananinyima, ananinyima. Lakini nilikuwa tayari na mipango.
Alhamdulillah nilipata. Sio mipango yako kaa nayo mwenyewe. Mimi pesa nilipata na mambo yangu nika solve.
Ah, umemuua mwana, umemuua mwana.
I know. Bana Josh, tuanze moja kwa moja kwenye Roundabout Garden. Na kwa msikilizaji ambaye ameungana na sisi, kama ndio kwanza unajiunga na sisi, hii ni Roundabout ya Mjini FM 92 nukta nini?
Nukta tano.
Yeah, tunakutangazia kutokea Mlandege Zanzibar. Yep, lakini pia unatupata Dar es Salaam, Tanga pamoja na Pwani. Unaweza kwenda kwenye Radio Garden pia, ukiandika tu pale Mjini FM ina display pale vizuri kabisa na unaweza kutupata duniani kote.
Yep.
Eh bana, hivi marafiki wa kazini, Josh, rafiki yako wa kazini yule ambaye mmeivana mnashibana sana na kwa namna moja ama nyingine pengine you are doing the same thing, anakuwa ni rafiki wa kweli ama ni mshindani wako kisirisiri maofisini? Na pengine anataka yani akupigege tu wewe yani.
Sasa yani kuna vitu vingine bwana, mimi nasemaga tu ni Uswahili. Yaani ni Uswahili tu. Kwanza mpaka uwe rafiki. Mpaka uwe
rafiki.
Kuna kamchakato kidogo tumepitia. Alafu mimi binafsi napenda ushindani sana tu. Lakini ushindani wa kujenga. Sababu mimi ni watu ambao naamini, nasemaga don't hate, be inspired.
Be inspired, yes.
Kwa hiyo kama yeye ni mshindani wangu wa siri siri, baridi, sio swala. Lakini asicheze foul.
Okay.
Yaani cha msingi tu usicheze foul. Wewe si rafiki yangu. Usicheze foul. Onyesha kweli wewe unachokifanya au mimi ninachokifanya. Yaani wewe unaweza kufanya bora zaidi yangu. Na mimi sitokuchukia.
Mimi nitajifunza kutoka kwako. Unaona? Ni tofauti na kuna watu ambao wana hiyo kwamba ile kwamba hapa nalinda ugali. Yani anaamini kwa sababu kuna njia mbili tuseme au tatu za come out on top. Sawa? Either uwe unapambana sana, yani kama labda ndo darasani ni mnasoma mko in class, basi wewe unapiga sana msuli kuliko wenzako. Sawa? Ili uweze kufaulu uwe wa kwanza. Sawa? Njia nyingine ni kuwarudisha nyuma wenzako.
Ili wewe uende.
Yaani wewe ukiona kama mimi unasema ngoja sasa niwarudishe nyuma wenzangu, labda unavizia, unajua sisi tunasoma mtihani fulani unakuja ni mathematics. Mathematics labda ni ngumu, mwenyewe mathematics siwezi. Lakini mimi niwe wa kwanza. Unakisha wale wenzako nao wanafeli. Labda usiku sijui wa kusoma utawatafutia tu, twendeni sijui tukaangalie mpira. Yaani sijui ukiwa na wenzako waambie tusome. Yaani kuna vitu fulani unavifanya Kwa namna fulani hivi unawadanganya, unawafichia material, yani ili uwarudishe nyuma.
Kuwafichia material.
Ili wewe ubaki pale mbele. Umeona? Kwa hiyo cha msingi
Hii bwana Tina ndo akatuletea mchana akiwa kama producer wa Roundabout, akasema ni kweli kwamba maofisini kuna marafiki wale ambao ni damdam ama pengine ni mshindani wako kisirisiri.
Wa kisirisiri. Kama akiwa kisirisiri sawa, wapo washindani wa kisirisiri, lakini tuwe tu fair, twende fair. Ukiwa uendi fair, maana yake hapo sasa wewe unakuwa sio tusemeje?
Sio rafiki tena.
Yaani wewe sio rafiki.
Sio rafiki mshindani kwanza.
Yaani wewe sio rafiki mshindani. Wewe njoo, weka bato mezani, twende fair. Of course competition is good jamani. Yaani hizi huwezi kukua bila changamoto. Changamoto zinakufanya unakuwa. Kwa hiyo kama rafiki yako anakuletea challenges ambazo zinakujenga, that's good. Lakini kama unaona kabisa huyu mwamba huyu anacheza faulu, kuna ile mmekaa pembeni labda mmemsema bosi, mmemmaliza, alafu kitoka pale jamaa anahamisha sasa. Anaenda sasa kwa bosi. Hapo hamna mwana hapo.
Kuna sehemu nilipita. Nikaona video ya jamaa mmoja social media, ni nafikiri miaka kama mitatu minne iliyopita. Jamaa alikuwa anasema tujifunze sana kuishi na watu vizuri maofisini. Anasema wakati yeye anafika kwenye hiyo ofisi kipindi hicho ni mambo ya clearing and forwarding, nafikiri kitu kama hicho. Alipokelewa na one among of jamaa ambao walikuwa wanafanya kazi pale. Na jamaa akawa anampa miongozo vizuri, anamsifia, akawa anampenda sana like young brother na nini vizuri kabisa yani.
Ehe, mwamba kabisa.
Akawa anaona ukaribu wa huyu brother na mabosi ni mkubwa.
Ndio.
Akasema hebu nikae, niko kwenye kivuli, chini ya mwamvuli ulio salama. Sasa siku hiyo hana hili wala lile. Kapigiwa simu na huyu brother ambaye ndo anamheshimu. Bwana uko wapi? Niko sehemu fulani. Akamwambia hebu njoo ofisini mara moja. Alipofika akamwambia kuna maongezi ya mimi, wewe na manager. Hebu twende ofisini. Imagine. Jamaa akaona jamaa amenipromote nini kwa kanisifia kwa manager nini au imekuwaje? Wamepanda zao ngazi mpaka ofisi ya manager. Kufika ofisi ya manager, anasema alishangaa utumbo ghafla umeingia baridi kwa kile ambacho jamaa anakiongea kwa manager mbele yake. From nowhere, from nowhere.
Anamuua hapo hapo.
Bwana manager, si tumekuja na kama nilivyokuambia siku zote kijana ni huyu hapa tuko naye, lakini kiukweli hii nafasi haimtoshi. Mimi ninaomba atafutwe mtu mwingine kukava nafasi yake mbele yake, sio kwamba sijui kamfanyia pembeni sijui nini, no.
Anamuua.
Kwanza amesema kama ninavyokuambiaga, maana yake ni mchakato jamaa ameanza muda mrefu kumshawishi manager kwamba bwana this guy hii nafasi haimtoshi.
Hafai.
Kwenye nafasi kama hii Josh
Ila bora amemuua mbele yake.
na aliondolewa, sio kwamba nini,
Ni bora amemuua mbele yake. Angemuua pembeni ingekuwa kamsnitch. Lakini huyo sio rafiki, kwa sababu rafiki yako anataka wewe ufanye vizuri, anataka wewe uwe better than before. Kwa hiyo shida ni kwamba watu wengi ambao tunaishi nao sasa hivi ni watu ambao wanataka tufanye vizuri, lakini sio vizuri kuwazidi.
kuwazidi wao, yeah.
Hiyo ni changamoto sana. Yaani marafiki zetu wengi wanapenda ndio ukifanya progress, lakini yeye ndo anataka akuwekee benchmark. Yeye ndo anataka ajudge kwamba okay, njoo njoo njoo, hapo panatosha sasa. Hapo usije sasa. Hapo ulipofika panatosha. Ngoja mimi nisogee alafu wewe ndo uje.
Panatosha.
Nafikiri ni nature ya binadamu kuwa selfish, kila mtu anataka yeye ndo asogee, lakini sio vizuri. Kwa sababu kama ni rafiki yako kweli unampenda, utataka afanye vizuri. Kwa sababu rafiki yako afanya vizuri na wewe unafanya vizuri. Sisi mnapendana, maana yake yeye akisogea sehemu fulani atakuboost na wewe usogee sehemu fulani.
Na unafanya vizuri, yeah.
Lakini ndio hivyo, changamoto ndo kama hiyo, unakuta jamaa ndio jamaa anataka afanye vizuri lakini sio kumzidi. Huyo sio mwana.
Kwenye urafiki rafiki wa kupendana na kusaidiana kwenye mambo mengi, Josh, wataalamu wa mambo wanasema Rafiki yako hata akiwa anakupenda vipi, hata akiwa ni mwema vipi, wewe ukiwa umeoa ama unaishi na mwanamke na rafiki yako akawa anakusaidia kipindi ambacho uko very down, jitahidi sana hizi taarifa za wewe kusaidiwa na rafiki yako usimwambie mkeo ama mwanamke wako.
Ndio. Eh. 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 Ndio. Eh. Mm. Mm. Usiziwasilishe.
Yaani kwamba bana, yani leo bila Josh tungelala njaa hapa.
Mm. Mhm.
Mama watoto, unajua leo hii nyama Josh ndo kasababisha mimi nilikuwa matupu kabisa.
Eh.
Zile taarifa zikizidi sana kwa mkeo ama kwa mwanamke wako, thamani ya mwanaume siku zote ni kuprovide.
Eh. Mm. Yeah.
Sasa kama rafiki yako anaprovidea familia, wewe na mkeo pia, mwanamke ana nature ndani yake ya kuangalia mstari na kupalilia njia ya yule provider.
Eh.
Sasa itatoka, itapiga triangle kutoka kwako na itaenda moja kwa moja kwa rafiki yako.
Mhm. Mm. Kwa utakuwa unampigia pande yani.
Vibaya mno. Sio wote, lakini asilimia kubwa, mind you, msikoti vibaya, sio wote, lakini asilimia kubwa wanawake wana kitu kinaitwa roho ya huruma.
Eh. Eh. Eh.
Kwa mfano, ameprovide siku ya kwanza, siku ya pili, mwezi unaisha, mwanamke anajua kabisa kula yetu humu ndani ni Josh anafanya, kodi, luku na vitu vingine ni Josh anafanya.
Mm. Eh. Eh. Eh.
Baba hali yake ni mbaya, usiku mzima unamwongelea Josh, bwana rafiki yangu sana, bila yeye sijui ingekuwaje, bra bra.
Eh.
Mwanamke anasema kweli kweli.
Eh.
Mwanamke anapopata taarifa kama hizi, moyo wake huwa unagawanyika pande mbili.
Ehe.
Muda huo huo kuna kipande kinabaki kwako kama mumewe ama kama boyfriend wake, kuna kipande kinajimeng'enya kinakaa peke yake, kile kinaanza kumwaza Josh ambaye ni rafiki yako.
Ehe. Ehe. Eh. Ay, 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 ay.
Siku ya siku huyu Josh akiiteleza, inakuwa imetengeneza njia rahisi sana ya huyu mama watoto kumkubalia Josh, kwa sababu wengi wao wameumbiwa roho ya huruma.
Eh. Eh. Hapo umeenda kama mwanasaikolojia sasa.
Sasa rafiki yako anayekusaidia sana anaweza kuja kukupiga gap, kwa sababu pengine alikuwa anamtamani mkeo siku nyingi.
Eh.
Back to the point.
Nilikuwa namvizia tu.
Yes, back to the point uliokuwa unaisema kwamba rafiki yako anaweza kuwa anapenda ufanikiwe, lakini sio kumzidi yeye.
Mm. Yeah.
Inawezekana yeye ana mwanamke, lakini ndoto yake ilikuwa ni aina ya mwanamke kama mwanamke wa kwako.
Sio wa kwako, ni unini? Unajua kuna mtu anapenda, anatakaga awe na kila kitu. Yaani asikuone wewe una kitu kizuri, anakitaka yeye. Yaani anajihisi yeye.
Yaani Tina wewe, Kiki wewe,
Yaani anajihisi yeye anastahili kila kitu.
Justin.
Mbona umesema Justin lakini?
Sasa Tina huku Kiki,
Mbona umesema Justin lakini?
kwa sababu Tina yeye, tukikaa na Kiki yeye.
Kuna watu na nafikiri wale wanakuaga mara nyingi ni watu ambao wamezaliwa peke yao peke yao tu au wa mwisho wa mwisho tu. Kwa sababu hiyo kitu haiwezi kuwa mtu wa kwanza.
Ndio.
Mtu wa kwanza, unajua mtoto wa kwanza akizaliwa kwao, yeye huaga anasukumwaga sana.
Okay.
Yaani hata elimu anayopataga inakuwaga sio bora kiasi hicho kuliko wale wenzake. Kwa sababu mara nyingi wanakuwaga watoto wa mwanzoni kwenye kuoana hapo. Kwa hiyo wazazi wengi wanakuwa hata bado hawajajipata kihivyo.
Okay.
Unaona? Kwa wale waga wanafundishwaga kuwa wewe kuwa usaidie wenzako. Soma wewe faulu usaidie. Yaani wana ile wanaambiwa sana usaidie wenzako.
Yeah.
Kwa wanakuwaga na moyo fulani hivi, hata akisogea kuna ile twende kwa kaka, yani kaka au dada anakuwa anawavuta.
Wenzako. Yeah. Yeah.
Ila kuna watoto wa mwisho. Alafu kuna hao ambao wanazaliwaga peke yao. Hao ni changamoto. Kwa sababu wao yani hao hawajifunzagi kupenda watu wengine, hata kupenda wazazi, hasa kama wamezaliwa peke yao.
Unique. Ndio.
Kwa sababu wazazi wako busy kumpenda yeye. Kwa hiyo hawezi kujifunza namna ya kumpenda mzazi. Anajisiki kila kitu yeye anastahili. Yaani kila kitu ni cha kwake. Yaani ni cha kwake.
Unawezaje kujiondoa kwenye hii shida, kwenye hili balaa la marafiki, sehemu za kazi, sehemu za biashara, ambao atakuwa kwako kama anakupenda, kama anakujali na nini, lakini kumbe mwisho wa siku lengo lake ni wewe uende down.
Mm. Yeah. Yeah, anataka akupindue.
Yaani wewe sio upinduke, anatamani hata ufe, uondoke kabisa.
Ndio maana katika nimesema hivi, mtu mpaka awe rafiki yako ni mchakato.
Ona. Yeah. Ni mchakato.
Mtu kujuana leo ili inakuwaje mwanangu fresh nini, hiyo sio kuwa rafiki.
Yeah.
Na nashukuru sana kwa hiyo, hiyo naiona sana kwa wanawake, lakini kwa sababu wanawake ndo na BFF sijui nani.
My best friend forever.
Haina wanafikiana.
Yeah. Yeah.
Wanafikiana mbaya mbovu. Ila kwa wanaume sisi huaga tuna ushikaji sana. Hatunaga ule urafiki.
Yeah.
Mara nyingi ni ushikaji ile kwamba unakutana na mshikaji na mwana.
Yeah. Yeah.
Inawezekana hata hatujuani majina, lakini kuna sehemu tunakutana, tunapiga story, tuna share vitu fulani, maisha yanaendelea.
Yeah.
Kwa hiyo mpaka mtu uje umaccept kwamba huyu ni rafiki yangu, lazima hata wewe mwenyewe uwe una vigezo ambavyo umejiwekea. Una nisemeje, una vipimo vyako. Sio kila mtu anaweza kuwa rafiki yako. Lazima uwe una vipimo vyako kwamba mimi huyu mtu kuna kitu hiki alifanya au hiki anafanya au hiki anafanya, mpaka hapa alipofikia huyu kweli anafaa kuwa rafiki.
Yeah. Yeah.
Usiaccept tu mtu yote kama rafiki. Hapo ndo unakaribisha hao mangumbaru ambao leo anakuchekea, kesho anakuchekea, lakini ukigeuka nyuma tu hivi yeye anakung'onga Anakuharibia kabisa.
Anakung'onga na anakuharibia kabisa. Sawa, tumepata kitu kikubwa leo kwenye Roundabout Garden, na hiyo Josh alikuwa anaisema kwa niaba ya Tina, na mimi niliposema Tina, Josh huwa anaachia tabasamu kubwa sana.
Wanaulizaga wapenda na ndo wapata tatana.
Hatari sana. Unaweza kutupata sisi Mjini FM kupitia social media handles zetu pale Instagram unatupata kama Mjini FM, TikTok pia ni Mjini FM, Facebook na sehemu nyingine zote ambazo ni social media, wewe andika Mjini FM na utatupata vizuri sana. YouTube pia tunakwenda zetu live ni Mjini FM. Na kama nilivyokuambia, pengine umetumiwa link tu na inakusumbua, wewe nenda kwenye Radio Garden, andika Mjini FM alafu ita display pale, ukibofya tunaenda live sisi pamoja na wewe. Kwetu Ni kwako bwana.
ni kwako.
Safari inakwenda mpaka 1 kamili za usiku. Tulianza na DJ Badi na Badi huyu tuko naye bado akisababisha mazuri. Unasikiliza, unaelimika, unahabarika, lakini pia unapata burudani kupitia Roundabout ya Mjini FM. Nguvu kubwa tunayopewa na CRDB Bank, tuko nao hapa na tukawasikize. After a short commercial break, DJ Badi atakuja kufanya masikio yako yapate kile ambacho anastahili kupata.